Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusiana na Kajala Masanja, mkwe wake na Marioo. Bana, leo ameweza kuposti picha kadhaa kuonesha muonekano wake mpya, lakini pia vile vile yupo kwenye ndege, sijui anakwenda wapi, lakini hilo sio kubwa zaidi. Hapa kwenye caption ameandika hivi: We must see things as they are, not as we wish them to be. Akimaanisha hivyo Waswahili wenzangu kwamba tunatakiwa tuone vitu kama vilivyo, sio kama vile ambavyo tunatamani kuwa viwe, sio kama vile ambavyo tunatamani viwe. Unajua sisi tunatamani sana, mara nyingi sisi tulikuwa tukitamani kwamba uhusiano wake yeye na Konde Boy urudi, Harmonize na yeye, tunajua jinsi gani ambavyo walivyopendana na nini, na tunatakiwa tuvione vile vitu kama vilivyo, maana yake sasa hivi wako apart na tayari alishatoa sababu kwa nini yeye hawezi kumsamehe Harmonize. Kuna interview aliweza kufanya hivi karibuni na kuzungumza, na pia vile vile mtoto wake alizungumza, Paula alizungumza pia vile vile, na nafikiri waliweka clear zaidi kwamba sasa hivi tutoe matumaini kwamba Harmonize na Kajala wanaweza kurudiana tena. Nimejaribu kupitia comments za wadau mbalimbali hapa katika hii post bana. Kuna hii comment hapa ambayo imenifanya mimi leo niweze kuzungumzia kuhusiana na hii hapa post ya Kajala bana. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Ojalani, anasema hakuna mtu ana roho mbaya kama Kajala. Yaani siku akisikia Konde kafa naona ndo atafurahia sana huyu bibi. Jamani, mbona mna makasiriko Waswahili wenzangu jamani? Yeye tayari kashatoa sababu kwa nini hawezi kumsamehe Konde. Kama ulikuwa haujui tu, aliweza kuzungumza na kusema kwamba hawezi kumsamehe Konde kwa sababu mtu ambaye alimheshimu, wakaja kuachana kwa sababu ya matatizo yao ya ndani yaliyokuwepo, na issue nzima ya kwamba alikuwa akijaribu kutaka kuwa na mahusiano na mwanae, na kumuonesha utupu mwanae ambaye ni Paula. Lakini baadaye akarudiana naye tena. So ni kitu ambacho ni kama vile alienda against na mwanae, alienda against na mwanae, akafuata mapenzi the way ambavyo yeye anafikiria, the way ambavyo yeye ana feel. So alifuata hisia zake, hakufuata thamani ya mtoto wake. Ni kitu ambacho yeye anakijutia mpaka kesho kwamba kwa nini alirudiana na mtu ambaye asingetakiwa kurudiana naye. So baadaye mambo akawa tofauti, akaachana tena bana. Sasa hapa karibuni, hivi karibuni kulikuwa na birthday ya mjukuu wake Amara, na tuliona ukaribu wa Konde pamoja na Kajala. Watu wakaona kwamba mambo pengine atarudi, lakini hayakuwa hivyo bana. Mambo akawa tofauti kabisa, ni kama vitu vilipangwa tu ili mradi kuifanya ile birthday iweze kuwa kubwa na nini, kuizungumziwe. Na kweli tuliizungumzia kweli kweli, kwa sababu ile tuliona kama ni green light hivi Kajala na Konde kuweza kurudiana, lakini mambo akawa tofauti, mambo akawa ndivyo sivyo. Na hivi sasa ameweza kuweka clear zaidi kwamba people have to see things as they are and not as they wish them to be. Mnatakiwa muyaache muyaone hivyo hivyo kama yalivyo, lakini sio kuyatamani yawe vile ambavyo nyie mnataka yawe, au mna wish kwamba yawe hivyo. So mi niseme tu kwamba Kajala kwa kile ambacho alichokizungumza kwa ile interview ambayo aliyoifanya, akazungumzia issue nzima iliyotokea na kwa nini hawezi kumsamehe Konde. Mimi sidhani kama anaweza kurudiana tena na Konde. So acheni makasiriko, haya ni maisha ya watu, Waswahili wenzangu. Mimi naitwa Mswahilina bana, nimekuleteni hayo, na wewe unaweza kudrop comment yako hapa kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Na je, Kajala yuko sahihi kuendelea kubaki katika msimamo wake huu ambao yupo nao saa hii ama hayupo sahihi? Drop comment yako hapo bana. Mimi naitwa Mswahilina na hii ni AfroMedia. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini.